Nasi
Ndugu mwandishi, kingine ujue sisi kama viongozi ambao tunahamasisha huko mikoani, sawa, tunatumia nguvu nyingi kuhamasisha ili watu waje waujaze uwanja wa Taifa. Umeona, tumehamasisha, tumepata magari kama 4 kutoka mkoa wa Iringa. Tumekuja hapa tunaambiwa mechi hakuna. Tumetumia gharama, watu wamesafiri, wamekula, wamefanya nini? Gharama hizo anazilipa nani? Sawa, kama viongozi wao watakaa huko ofisini, watajadili, watapeana faini, watafanya nini? Lakini je, sisi mashabiki wanatuachaje? Kwa sababu sisi tunazipambania timu zetu, sawa? Yanga nao wamekuja, tumesafiri wote, Simba tumesafiri, tumekuja kuzisapoti timu zetu, lakini hawa viongozi mambo wanayofanya hawatufikirii sisi mashabiki. Umeona? Gharama zote walizozitia humo ndani uwanjani watazilipa, si ndio? Lakini mashabiki wanatuachaje?
hapo unaposema viongozi unanyoshea viongozi wa Simba, Yanga ama shirikisho?
Viongozi wote. Kwa sababu gani ujue? Mara ya kwanza tumeahirishiwa mechi, chanzo alikuwa ni Yanga, sawa? Leo hii tena tunaahirishiwa mechi, chanzo ni Yanga, si ndio? Kwa hiyo hizi ni hasara ambazo hivi vilabu viwili vingekaa viamalize kabla sisi mashabiki hatujaingia hasara. Wangekaa wamalize, huu ni mpira, waelewane nini shida. Yanga afungue mageti, Simba aingie afanye mazoezi kama kanuni inavyosema, mpira uchezwe, umeona? Lakini Yanga kala msimamo, kafunga mageti. Simba hawezi kuingia. Kwa nini ufunge wakati ni haki yake aingie afanye mazoezi? Ina maana we mwenyeji wangu huko ndani unataka nini umekifanya? Wakati mimi nimekuja kwako kufanya mazoezi, hutaki kufungua milango. Kwa Simba wako sahihi, lakini hivi vilabu vinatakiwa vikae chini, viwe vinafanya solution mapema ili sisi tusiingie hasara. Leo hii tunatoka tunarudi mikoani, kesho atatuambia mwezi fulani wanacheza, tutatumia tena gharama. Tuna familia zetu, sawa, tumeacha watoto wetu, waume zetu, tumekuja kuzisapoti timu zetu. Tunafika tunaahirishiwa mechi bila sababu maalumu. Vitu ambavyo tunavisikia ni vitu vidogo, vilikuwa tu vya kuvimaliza.
Basi.